Tumezungumza na Mheshimiwa Rais mambo mengi tu ya nchi, na ukiwa nje hupati taarifa nyingi, kwa hiyo nimepata taarifa mbalimbali ya mambo mengi ambayo nilikuwa nayasoma kwenye mitandao na yaona kwenye magazeti na kadhalika. Kwa hiyo tumepata taarifa ya mipango mikubwa ambayo inaendelea katika nchi yetu. Si mara nyingi unapata taarifa ya ndani ya mradi mkubwa kama wa Stiegler's ambao unaenda kuzalisha umeme karibu mara kadhaa wa umeme wa sasa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tumeyazungumza ya namna hiyo. Nimepita usiku pale Tazara naona ujenzi mkubwa tu, japo ilikuwa ni giza, lakini unafurahi kwamba kuna kitu kikubwa kinafanyika. Kumbe ndio flyover ya kwenda kutoka Dar es Salaam, kutoka jijini kwenda nje. Kwa nadhani ni mambo mengi ambayo nimepata picha, nimejua katika nchi tunaendelea katika miradi mingapi mikubwa ambayo inaendelea sasa hivi na hali ya jumla katika maendeleo ya nchi. Ukiteuliwa katika nafasi kama hiyo, kitu cha kwanza ni kushukuru kwamba mamlaka ya uteuzi imethamini na imeona mchango wako, kwa sababu msingi wa uteuzi huo ni imani. Na mimi nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais alikuwa na imani na mimi, na imani ni kwamba ninaweza kufanya kazi hiyo kwa manufaa ya taifa letu. Na kitu kikubwa katika huduma hizi ni nini unaweza kuchangia katika maendeleo ya nchi. Kwa mimi nafikiri kama ilivyo desturi yangu kutumikia kwa ajili ya taifa langu ni jambo la kawaida. Nimekubali, nimepokea uteuzi huo na niko tayari kutumikia taifa langu kadiri ya uwezo wangu, na Mungu akisaidia, nina hakika kwamba tutapata matunda tunayotarajia. Kwanza niseme nashukuru kwamba umelitaja hilo kwa sababu ajenda nilizosimamia kwa muda mrefu na ajenda ambazo tumezipigania kama Watanzania kwa kweli karibu zote ziko kwenye hatua ya utekelezaji. Sasa kama ulivyosema, ninasoma kwenye mitandao wako wanaosema kwamba hakuna kinachofanyika, lakini ukipita pale Tazara uhitaji kuambiwa kwa sababu unaona kwa macho, vitu vingine ni vitu vinavyofanyika. Sijaona, lakini ukiambiwa SGR inajengwa na makandarasi wako kwenye site, nimeona picha ya waziri akitembelea. Kwa hiyo nadhani haya sio mambo ambayo tunahitaji kuyajadili kwa ushabiki, ni mambo ambayo yapo kwa matendo. Ajenda za ufisadi nazo sihitaji kuzizungumzia kwa sababu huwezi kumaliza mafisadi kwa siku moja, na wala huwezi kufika mwisho wa mapambano na ufisadi kwa siku moja au kwa miaka miwili kama tulivyomaliza sasa uchaguzi wa 2015 na leo. Lakini matokeo hayo unaona kabisa kwamba hatua zimechukuliwa na hatua hizo zinakwenda kwenye taratibu mbalimbali za kimahakama. Hata kama hazijafika mwisho wake, hatua zinachukuliwa. Ni kitu ambacho huko nyuma wako waliokuwa hawawezi kupelekwa, lakini leo unaona kabisa wanapelekwa mahakamani. Mimi nafikiri hizi ni hatua kubwa sana, na mimi kama mmoja niliyesimamia hizo ajenda ninafurahi kusema kwamba kwa kweli ninaona faraja, ninafurahi serikali ya awamu ya tano inatekeleza hatua kwa hatua yale karibu yote tuliyokuwa tunayapigania katika miaka takriban 20 ya huko nyuma. Mimi kama Dr. Slaa niliyekuwa napiga kelele, nilikuwa napiga kelele kwa sababu nilikuwa naona kwamba kuna upungufu. Leo ninasema ninafurahi yale niliyokuwa napigia kelele yanatekelezwa kwa sababu nimeyaona.
Kwanza nimefurahi sana Mheshimiwa Balozi mtarajiwa alinijulisha kwamba nakuja na akawa ameniomba kwamba atakapofika Tanzania angependa kuniona. Kwa hiyo amefika jana na nikampangia leo kuja kuniona. Nimefurahi kwa sababu ninyi mnamfahamu Mheshimiwa Wilbroad Slaa ni mzalendo, ni Mtanzania wa kweli. Tumezungumza sana, tumezungumza mambo ya jumla, tumezungumza mambo ambayo ni specific, na ameniahidi kwamba atakwenda kufanya kazi yake vizuri kwenye nchi ambayo nimemteua kwenda kuwa balozi. Ameeleza atakwenda kuiwakilisha Tanzania kikamilifu. Anataka nchi atakapokwenda kule, yeye kama mwakilishi wangu, kama balozi, akahakikishe mazuri mengi yakapatikane kupitia kwake. Kwa hiyo nimefurahi, nikasema sikukosea. Kwa hiyo nimechagua the right one. Kwa hiyo ninasubiri siku zitimie, nitakuja kumwapisha, na nikishamwapisha basi atakwenda kwenye shughuli yake. Lakini Mheshimiwa Wilbroad Slaa ni mtu safi, anazungumza kutoka moyoni na anaipenda Tanzania. Lakini najua pia Mheshimiwa Wilbroad Slaa ananipenda sana mimi. Nasema uongo ndugu yangu?
Kweli. Na haikuanza leo, tangu ukiwa waziri, tukiwa bungeni.
Ananipenda na
Ulifika Karatu hukuniweka pembeni.
Ndio.
Na wakati huo niko upinzani pia.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani si kawaida. Wapinzani huwa wanawekwa pembeni mara nyingi, lakini hukuniweka pembeni.